Ya ukaguzi wa mauti ya mwenda zake mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon Kelvin Kiptum inatarajiwa kutolewa leo asubuhi huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kadhalika, maandalizi ya mazishi yanaendelea ikiwemo ujenzi wa nyumba ya mjane wake. Mwanahabari wetu Lois Wangoi anafuatilia kwa makini harakati zote na anaungana nasi sasa mbashara kutoka Eldoret. Lois, ni yepi ambayo utatueleza? Je, taarifa hiyo imetolewa?
Asante Mwitiriri. Muda wote kutokea sasa inatizamiwa kwamba mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor atakuwa anasema na sisi wanahabari katika hospitali hii ya Eldoret Hospital iliyo katikati mwa mji wa Eldoret ili kuweza kutupa taswira kamili ya ni nini kilichosababisha kifo cha mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon ambaye alifahamika kama Kelvin Kiptum, ambaye alipoteza maisha yake siku ama usiku wa tarehe 11 Februari, ni kama wiki moja ama wiki mbili zilizopita hivi. Inatazamiwa kwamba Johansen Oduor akiweza kusema nasi tutaweza kubainisha ni nini kiliweza kutokea, lakini kumbuka kwamba mtazamaji wangu, kulingana na taarifa za polisi na yale ambayo yalishuhudiwa na wanahabari ni kwamba Kelvin Kiptum alipoteza maisha yake kufuatia ajali ya barabarani katika barabara kuu ya kuondoka mjini Eldoret kuelekea maeneo ya Eldama Ravine. Ni kwamba usiku huo alipoteza maisha yake pamoja na kocha wake Gervais Hakizimana ambaye ni raia wa nchi ya Rwanda, na ni kwamba mazishi ya kocha wake yanaendelea hivi sasa katika nchi jirani ya Rwanda. Mtazamaji wangu, ifahamike kwamba siku hiyo ambapo Kiptum aliweza kupoteza maisha yake alikuwa katika safari ya kuelekea nyumbani kijijini pake ambapo panafahamika kama Chepkorio katika kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet, lakini safari hiyo haikuweza kufikia kikomo, manake Kiptum alipata ajali ya barabarani akapoteza maisha yake papo hapo pamoja na maisha ya kocha wake Gervais Hakizimana. Sasa itakuwa ni vizuri mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor atakapoweza kusema nasi wanahabari ili tuweze kujua je, ni yapi yalijiri. Kabla ya Gervais Hakizimana, mtazamaji wangu, kuweza kulazwa siku ya leo, alikuwa amefanyiwa upasuaji kutoka kwa madaktari wa kibinafsi na walithibitisha kwamba kichwa chake kiliweza kuwa na majeraha makubwa na damu ilifuja katika baadhi ya mishipa yake, na hivyo ndivyo aliweza kupoteza maisha yake. Sijui Johansen Oduor amethibitisha nini na ataweza kutupa nini kuhusiana na uchunguzi wake wa kilichopelekea Kelvin Kiptum, bingwa huyo wa marathon, kuweza kupoteza maisha yake. Mtazamaji wangu, kumbuka kwamba atalazwa nyumbani ama katika shamba lake eneo la Naiberi, kaunti ya Uasin Gishu siku ya Ijumaa, na leo ni siku ya sita ya serikali kuendelea kupambana kumjengea nyumba katika shamba hilo lake. Inatazamiwa kwamba nyumba hiyo itakamilika hapo kesho kukabidhiwa wazazi wake kutoka kwa serikali, na itakuwa sasa ni siku ya kungoja kumlaza Kiptum katika shamba hilo la Naiberi, kaunti hii ya Uasin Gishu. Hapo jana majasusi wa DCI pia walikuwa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, mtazamaji wangu, ambapo walitoa ripoti ya siku za mwisho ama siku ya mwisho ama nyakati za mwisho za Kelvin Kiptum. Anasema siku hiyo ya Jumapili aliweza kufika pale Rupamul kutizama mpira katika hoteli moja. Baada ya hapo akaenda eneo la Annex kwa chakula cha jioni, na baada ya hapo akaanza safari kuelekea Chepkorio, na hapo ndipo alipopoteza maisha yake. Hayo ni kulingana na majasusi. Naye mpasuaji wa serikali tunamtizamia muda wote kutoka sasa, na tutarejea na hilo katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Mwitiriri.